Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru Mungu sana, ametujalia tumepata wakati mwingine tena mzuri mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni. Naendelea na nitazidi kulisisitiza lengo la uwepo wa madhabahu hii na lengo la madhabahu hii kukutana na maisha yako ni kwamba tunataka tutengeneze mahusiano yetu pamoja na Mungu. Unatakiwa utengeneze na kuimarisha mahusiano yako pamoja na Mungu. Ndo lengo kubwa la uwepo wa madhabahu hii mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ratiba yetu ya mfungo na naomba nikufahamishe tu kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye, kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye kabla ya kuingia kwenye mfungo ama unapokuwa kwenye ratiba za mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilifundisha awali kwenye somo lililopita nikaelezea maana halisi ya mfungo, Mungu anautazamaje mfungo kwenye kitabu cha Isaya. Niliongea kwa undani kidogo. Sasa nataka nikufafanulie baadhi ya vitu hapa ili mara zote ambapo unaingia kwenye mfungo, mara zote ambapo unaingia kwenye ratiba ya kufunga, basi uwe na huu uelewa. Wakati mwingine labda haujui, wakati mwingine labda haufahamu. Ndio maana unakuta kuna vitu vingine bado havifunguki pamoja na kwamba unafunga, kuna vitu haviendelei kwenye maisha yako pamoja na kwamba unafunga. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni. Unajua Mungu mara zote anajibu kutokana na kanuni. Sio tu kwamba unatenda, lakini unatendaje? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tu unafanya, lakini unafanyaje? Okay, ni wengi sana tunamtafuta Mungu, lakini mbona sio wote ambaye tunamuona Mungu? Wala hata sio wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno linasema wamtafutao kwa bidii watamuona. Manake kuna extra ya bidii imeonekana hapo. Kwa hiyo usipoongeza bidii hauwezi ukampata. Unaelewa ninachokizungumza? Usipoongeza bidii, manake kila kanuni ina utaratibu wake, kila kanuni ina mfumo wake, na ukifeli kidogo tu kutumia hiyo kanuni hauwezi ukauona muujiza wako. Hiyo ndo plani ya Mungu. Yani Mungu ndo yuko hivyo. Mungu ndo yuko hivyo. Yani ni lazima, hatuwezi tukawa na danganya danganya na chenga chenga. No, no, no. Mungu amenyoka hivi. Kwa hiyo ni lazima na sisi tunyoke mahali ambapo ametunyoshea njia, mahali ambapo anataka tukifanye, basi ni lazima tufanye hivyo. Unaelewa ninachokizungumza? Naomba nikusomee neno la Mungu kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 16. Ni mstari ambao watu wengi tunaofahamu, unahusu ratiba ya mfungo. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 16. Naomba nisome kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Mfungapo msiwe kama wanafiki. Yani hatufungi kujionyesha. Ndo mara zote nimekuwa nikizungumza, hatufungi kwa ajili ya kujionyesha kwamba tumefunga. Hatujionyeshi kwa wanadamu na hata kwa Mungu hatujionyeshi. Yani unajua huu unatakiwa tu uwe utaratibu wetu, uwe mfumo wetu wa mara zote kumtafuta Mungu, unaelewa? Hatufungi ili tuje tumringishie Mungu kwamba si tulifunga, mbona hiki hatujatendewa, si tulifanya. No, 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 no. Hapana, hapana. Hapana. Chochote tunachokifanya ambacho kina link na kanuni zake ni kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Maana hata ratiba ya mfungo, pamoja na kwamba amesema kwamba kuna mambo na kuna vitu havitawezekana pasipo ratiba zenu za kufunga, pamoja na kwamba kuna vitu vitawezekana tukifunga, lakini kitu kikubwa ambacho Mungu anakiangalia sio kukujibu wewe. Hilo ni jambo ambalo lipo tu, atakujibu, yani majibu yako yapo, miujiza yako ipo, lakini kitu ambacho Mungu anakizingatia cha kwanza kabisa ni mahusiano yako pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Your relationship, uhusiano wako pamoja naye. Manake unapoingia kwenye ratiba za kufunga, Mungu anachokiangalia ni mahusiano yako pamoja na yeye. Pamoja na kwamba wewe unaangalia kwamba kuna vitu natamani vifunguke, lakini cha kwanza Mungu anachokitazama anasema, mwanangu amerudi, mwanangu ananitafuta, ananitafuta kwa bidii, mwanangu anajibidiisha, acha niachilie baraka. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Hilo ni jambo la kwanza. Kuna siri kubwa sana ndani yake hapo, nitazidi kukufahamisha, nitazidi kukufahamisha. Lakini kwenye mstari wa 17 sasa anatuelekeza inavyopaswa. Anasema, bali wewe ufungapo, jipake mafuta yako kichwani, unawe uso, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake sio kwamba tu tujifungie ndani. No, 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 no. You can be smart, unaweza ukawa smart, unaweza ukaendelea na ratiba zako nyingine vizuri kabisa, hatujionyeshi, lakini kunakuwa kuna ratiba zako za maombi za kumtafuta Mungu, na kwa sababu Mungu ni roho na wamtafutao imewapasa na wanatakiwa kumtafuta katika roho na kweli, manake kuna kile chumba cha siri, kile chumba cha ndani zaidi ambacho ndo Mungu huwa anakitumia. Oh my God, nataka nikusaidie kitu hapa. Mungu huwa anaangalia kwenye chumba chako cha Ndani una nini? Umebeba nini? Una mzigo gani? Una mzigo gani? Unalia na nini ndani yako? Una shauku ya kupokea kitu gani ndani yako? Nguvu ya maombi ndani yako ikoje? Anaangalia ule utu wa ndani, nafasi ya ndani, anaitazama hiyo. Kwa hiyo ukijitengenezea ratiba ya usafi ndani yako, ukijitengenezea ratiba ya maombi ndani yako, ukawa na ratiba ya maabudu katika kipindi cha mifungo yako, Mungu anayetazama sirini ataona. Haijalishi kwa nje watu watakuonaje, watu watakuchukuliaje, lakini Mungu anayetazama sirini anaona kabisa, mwanangu hapa ametengeneza mazingira ya mimi kuwa na mahusiano mazuri pamoja na yeye. Mwanangu ametengeneza mazingira, anahitaji mimi nionekane kwenye ndoa yake. Mwanangu ametengeneza mazingira, anahitaji mimi niingilie kati swala zima la biashara yake. Mwanangu ametengeneza mazingira, anahitaji mimi niingilie kati kwenye mahusiano yake, labda nimponye afya yake, ana changamoto kwenye magonjwa, anahitaji kupata uzao, ni muda mrefu sana umepita na anatamani kupata mtoto, lakini kumekuwa kuna hali ya ugumu. Mwanangu amefunga, lakini nikigodipa na kumwangalia ndani yake, naona hitaji lake, naona hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu neno lake linasema anajibu hata mawazo tunayoyawaza, anajibu. Manake ni kwamba chochote ulichonacho ndani yako Mungu anakiona, Mungu anakiona kabisa, na Mungu yuko tayari kukujibu kwa wakati wote. Kitu ambacho nataka ukizingatie kwenye ratiba zako za mfungo zote, ratiba zako za mfungo, zingatia sana hili jambo, mtu wa Mungu. Hatufungi kwa kujionyesha, hatufungi kwa kujionyesha mbele ya mtu yoyote, hatufungi kwa ajili ya kujidai, hatufungi kwa sababu ni tunaweka utaratibu wa kibinadamu ya kwamba labda sasa hivi ni kipindi hiki cha kufunga, basi acha tufunge. Hapana, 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 hatuendi hivyo. Tunafunga kwa sababu tunataka tuimarishe mahusiano yetu pamoja na Mungu, tuimarishe. Manake unapofunga unakuwa very close, unazidi kukaribia, kwa sababu unapofunga utu wako wa ndani unakuwa karibu sana na Roho wa Mungu, unakuwa karibu, very connected, unakuwa karibu sana, unajiunganisha. Manake inakuwa rahisi sasa hata zile niseme aina mawasiliano yanakuwa yanapita kiurahisi kutoka kwenye Roho wa Mungu na kuja kwako kwenye roho yako. Mawasiliano yanakuwa yanapita, kuna change ya mawasiliano, kuna vitu ambavyo unavipeleka kwa njia ya Roho, kuna vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwa njia ya Roho vinakuja kwako. Kunakuwa kuna aina nzuri ya mawasiliano ambayo shetani hawezi akaijua, hawezi akaijua, hawezi akaijua. Na hiyo ndo siri moja kubwa ya kuzungumza hata kwa lugha ama ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamficha shetani siri nyingi sana, siri nyingi sana, kwa sababu hii ni lugha ya mbinguni na yeye hawezi kuijua. Alishatokaga huko na vitu vingi sana vimefungwa kwake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Zingatia sana mtu wa Mungu, tunaingia kwenye ratiba za mifungo yetu ya kila siku ya Ijumaa, na kitu ambacho tunakisisitiza ni maombi binafsi. Ni kitu gani kinakutesa? Ni kitu gani kinakuumiza? Ni kitu gani kinakutoa machozi mara zote hata unakosa ujasiri wa kusimama mbele za watu? Ni kitu gani wakati mwingine kinakufanya tu ubaki idle, uko peke yako, ni mpweke, you are so lonely, uko peke yako, unahisi ni kama dunia imekutenga, dunia imekuacha kwa sababu tu ya huyo mtu mmoja ambaye anakunenea mabaya, kwa sababu tu ya huyo mtu mmoja ambaye amekuzungumzia vibaya mbele za wengine. Ulihisi ni mtu ambaye anakujali, anakupenda, lakini kumbe ni uongo. Lakini yuko mwanaume anayekupenda, yuko mwanaume Yesu Kristo anayekupenda, anasema hata kuacha hata mwisho wa dahari. Manake katika mazingira yoyote, katika nyakati zote, iwe mvua iwe jua, yuko pamoja nawe, na anasema nitakusaidia na nitakuvusha hapo ulipo, kwa sababu yeye pekee ndiye anayejishughulisha sana na maisha yako. Endelea kumpenda Yesu Kristo, endelea kumpenda Yesu Kristo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze na nikutakia wakati mwema, na ratiba zote za mifungo zikawe na faida na manufaa ya kiroho kwenye maisha yako. Shalom.
E Bwana,